Naitwa Sadiki Maine Amadi, mkazi wa Magomeni B, wilayani Bagamoyo, kata ya Njema, mkoa wa Pwani. Majira saa 1 kama dakika 10 tukasikia mlipuko mkubwa sana asubuhi.
Asubuhi hiyo.
Ilikuwa Jumapili. Tukasikia mlipuko mkubwa sana. Mimi nilikuwa niko ndani nimelala na mke wangu. Basi nikajua yani vita imekuja tena. Umeona bwana? Nikasikia watu kunje, amekufa, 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 amekufa. Nikatoka. Baada ya kutoka, umeona bwana, Nikamfunua mtu mmoja alikuwa yuko pale. Walimfunika yule. Lakini sikumtambua. Huyu hapa pia kulikuwa na marehemu hapa alilala. Na hiyo sikumfunua. Nikapiga simu polisi kwa afande. Wakaingia maafande hapa, wakaingia wanajeshi, wakacheki hapo na nini, wakasema hili ni bomu. Na lile bomu aliyebeba sio huyu fundi wa hapa. Hapana. Fundi kaletwa bomu. Akaja kaletwa na huyu marehemu alala pale, ambaye mimi nilikuwa sikumtambua, ila baadaye nikamtambua, anaitwa Baba Rama, ambaye alikuwa anaishi hapa hapa nyuma tu hapa, lakini hapa kama akahamia Sanzali ng'ambo ya pili kule.
Kaletewa na nani?
Umeona bwana, yule ndo kapata huo mzigo mtoni huko, amekaa nao ndani ya nyumba miezi 6.
Hilo bomu.
Hilo bomu 6 months ndani inside amekaa nao bomu lile. Basi hii mali kapeleka Magomeni huko, sikapeleka sehemu gani, wakati usiuze. Wamekataa. Kaleta hapa, likalala hapa hapa. Mimi nimesikia usiku, kata! Usikate, kata! Kata kata kata.
Wakati hilo bomu.
Sasa hakusema bomu. Wewe utakufa wewe. Sasa asubuhi ndo hatimaye tukasikia mshindo, buu, mimi niko ndani. Kimeumana. Basi ndo marehemu wawili wamefia hapa hapa. Pasua kabisa humu. Kata kata miguu hiyo nini? Wanawake wale walikuwa wamekaa chini, wale wanashughulika wale. Baskeli wameweka pale, baskeli yao. Unaona bwana?
Wanashughulika kufanya kupasua bomu.
Pasua ile bomu likawachana sehemu hizi humu hizi.
Lakini wakati huo wao walikuwa hawafahamu kama ni bomu.
Na wale kuna mmoja niliposikia lakini anasema kwamba wanachungulia pale. Umeona bwana? Inatoka moshi. Hilo bomu. Umeona bwana? Kisa hapa kuna mtu. Hizo hadithi za watu. Mimi naogopa bwana. Mimi naogopa. Asa yule mmoja sio maututi huyo. Mwenzie akakimbia. Yule kikamlamba yule. Akaenda kuna maji pale. Umeona bwana? Kwa hiyo huyo mimi sikumuona. Ila
Na huyo ambaye amenawa maji lilimlipukia usoni.
huyo alikuwa ameshashtukia ile issue, huyo hatari. Akaona bora yeye asepe. Umeona bwana? Akajitenga na jamaa wale. Kujitenga hajafika mbali kikamlamba. Nasikia
Naye ameumia wapi?
mimi nimesikia sikia watu, sijamuona. Unaona bwana, sasa si wasema si wengine sikusoni, unajua tu watu waongo waongo. Mimi sijaona, siwezi kuambia chochote. Sababu sijaona, lakini hapo mimi nimeona. Ndio maana nakwambia. Hiyo nimesikia sikia, sina ushahidi nayo. Kwa ndo ilivyotokea hivyo.
Kwa hiyo walikuja mapolisi pamoja na wanajeshi.
Kuja polisi, zimamoto, wale wa majeshi, kila hawajavaa magwanda, kila raia tu. Unaona bwana, na ulinzi wakafunga kamba mule, watu wasisogee. Wakasema jamani, hapa mko salama. Ili bomu limeletwa na huyu marehemu yule kule, huyu hapa yeye ana kosa, yeye kaletwa kazi afanye. Kwa hiyo ndo hivyo. Wakachukua vitu kule, mimi nakaa nyumba ile pale. Na nyumba hapa yote zangu hizo nyumba hizo hapo.
Hilo bomu lilionekana, wanajeshi walivyofika waliliona hilo bomu.
Lionekana lile, kwa sababu lile bomu lile lina mfano kama wachani, kama yale mimi najua yale. Umeona bwana, kama nani chupa ya chai ile. Ile chupa ya chai. Unaona chini liko square, hata hapo hizo likakaa chini. Juu lina kama nani hivi. Sasa wale jamaa wamekatia juu. Ule mdomo wake ule ulokata, ule mlipuka hapa, ukatoboa ukaingia ndani mwangu mule. Ile niliupata ule. Yaani ule wa kuwekea ile fuse ile. Kwa sababu bomu lile sio bomu la nani, la kurusha. Lile bomu la ile nini ile wanasema mota. Ya sio mota. Kuna bomu fulani la device la kukamua hivi. Alafu la waya unafanya tap. Alafu inafuata ile kuna utambi ule. Inalipua ti.
Unaona bwana eh? Ndio lile kama lile kimdomo hivi. Lile ndo walikuwa wanakata hapa.
Kwa hiyo limeokotewa wapi?
Hapo sasa limekuwa pisi hapa. Hapo sasa mimi nimeona ile pisi lake lina ukubwa kama wa inchi 4. Yaani kutoka huko. Akisa lime yani mapande yani pande lake lile. Lile tako la chini lile akalishuka kale kapa ndani lina unga, lina kama unga. Unga huo njano njano. Ndani yake umeona bwana lile pisi. Anakuja picha akasema ah we usipige picha hapo. Kumbukumbu ya usipige picha. Wakatukataza. Wakatukataza.
Kwa hiyo wanajeshi tayari wameshalichukua hilo bomu.
Wamechukua wote, wamechukua vipande vya lile magari yake, wamechukua nani wale watu wa maskari. Kwa vifaa maalum wamebebea mule, wamevaa magloves, wakachukua vile vitu vyao.
Nimepata taarifa kwamba wamesema pale kwenye bati lako pia pamechanwa na bomu.
Pale imepita lile pande likachana pale. Lakini pia dirisha langu lile, umeona ile nondo moja ile, ile bomba ile imepiga pale, kuna kioo kimekata. Dirisha langu lile pale lile, umeona lile imepiga pale, ule mgomba umeona mdizi ule. Imepiga pale. Umeona bwana eh? Nyama zimekaa mule, mule zimekaa nyama. Nyumba imetingishika ile, gypsum board imeshuka. Yale mikanda yake na yenyewe pia yameshuka kwa gypsum board. Kabisa ni baadaye ni mapya niweke. Umeona bwana, au nilipe lipe.
Umesema ilikuwa saa 1:10, na maana hao ambao wenye mmiliki wa hii ofisi na wafanyakazi wake walikuwa tayari wamefika, ndo wao waliofariki.
Yule mmiliki ni mtoto wa rafiki yangu au ndugu yangu tuseme. Anaitwa Mlisho Hoseni Mkawa. Yule mwanae anaitwa Doto Mlisho Hoseni. Ndio huyo marehemu ambaye ndio alikuwa anamiliki hapa. Huyo ni mali ya babake. Yeye kama ni mfanyakazi kwa babake. Unaona bwana eh? Yule anakaa pale. Kwa hiyo hapa ni ofisi yake. Analala pale. Hapa ndio ofisi yake.
Na huyo mleta bomu
Mleta bomu yeye huyu anakaa Sanzale, ambaye ni kitongoji cha Sanzale. Hapa tuko Magomeni B. Pia kitongoji. Kule kata ya Magomeni, Sanzale, yeye ni mkazi wa kule. Huyu wa huku ni mkazi wa Magomeni B ndo hapa, kata ni Njema, ambaye ni kitongoji cha Magomeni B.
na mgonjwa anakaa wapi?
Huyo mgonjwa nafikiri huko kwa Sanzale huko anakaa.
Kwa sasa yuko wapi?
Kwa sasa hivi sijui yuko wapi.
Lakini hakuna mtu mwingine ambaye ameathirika.
Mtu alioshirika mwingine hamna. Zaidi ya hao marehemu na huyo jamaa alokimbia, lakini kikampata. Mimi sikumuona, ila nimesikia sikia tu. Nimesikia sikia watu wanasema mtaani, mimi sikumuona.
Hapa ilikuwa flame na imebomoka na bomu.
Fremu hii imepiga na bomu imebomoka, ikaenda kupiga pale, ikadondoka hapa. Baskeli imepulizwa hapa, lakini baskeli haijapigwa. Ile kidogo tu kama kidogo kidogo tumepata na maneno. Likapiga lile lango lile la geti, nusu ikabakia pale, nusu ikaenda kule na mapande ya nyama. Robo robo, robo robo, serusi yamedondoka kule, kunguru anakula, mwingine akaenda kule. Huyu mwalimu mguu mmoja ana. Na mpaka dakika ile mguu hatujui umekwenda sehemu gani. Huyu mwalimu ambaye ni fundi miliki wa hapa. Huyu mguu mmoja hakuwa nao.
Umekatika na bomu.
Na bomu likakata sehemu hizi mwizi. Usoni alijamwasili, amekuwa mweusi kama vile mtu kama mkaa. Lakini tumemtambua ni yeye. Ila sasa huyu hatukuweza kumtambua, kaja mke wake tukasema huyo mwenzangu.
Pia kwa sababu gani?
Yule alikuwa wako watu wawili. Kuna mama alipita hapa naye shuhuda huyo, alinisimulia.
Ambaye yuko hapa huyo mama.
Hapa mama si hapa hayupo. Anakaa mitaa nyuma hapa. Kaja kwa njia hiyo akasimama hapa, hawa jamaa wanakata. Lakini sasa wale wawili wakawa wanamficha, wale wawili ambao wasio kufa. Wanamficha yule mama asione, akawasalimia, akatembea zake. Sasa wale wawili wakawa wanachungulia kule kwenye ukuta kule. Kuja mama yule akaja hapa, jamaa wanakata wale, wanaficha. Unaona? Ila sasa kuna mmoja akashtuka yeye. Akaja akaseparate na wa jamaa. Umeona bwana, yule mwingine akasema ah, inatoka moshi, inatoka moshi. Huyo shuhuda huyo ambao yeye mwenyewe anazungumza. Inatoka moshi huko hospitali. Inatoka moshi. Ikabidi akasogea mpaka maeneo pale na mlipuka lipuka, jamaa akachapa chapa huko na zile risasi zile vipande vipande vipande.
Akaenda akanywa maji pale, akagaragara na kipiga kelele huko. Sasa mimi niko ndani nasikia mtu apiga kelele analia huko. Wengine nani? Sikumuona. Natoka nje tunakuta kuna maiti ziko chini pale.
Lakini huyo mama alinusurika.
Yule mama sasa mama yule aliponieleza yeye mwenyewe. Katoka hapa akaenda hadi kwa Isaferuzi Sanzale sasa. Katika huku wewe unakuta Buza, karibu na Buza, yani Buza kule. Sanzale Buza panaitwa Buza, sasa pale pana Buza. Kuna mikoshokosho mingi. Sasa akasikia mshindo huko buu. Umeona bwana, moshi ukaenda juu kule. Hii hajakaa sawa, akasikia kitu kimetua mbele yake, kinatoa moto, kuna waka moto katika nyasi nyasi pale. Kama hatua mbili vya pia kule mbele. Ananiambia yule mama. Ah, hii nini? Umeona bwana, kinawaka moto na watoto wake wawili, mwingine kwa mgongoni. Ikabidi akaenda safari zake. Kwa hiyo chengine kimekwenda Sanzale.
Hilo bomu.
Sanzale huku hapa sehemu za godown hapa. Wanasema kimekata mnazi. Mimi sijaona wa mnazi, sijakwenda kwenye wa mnazi. Nyie kama mimi basi nendeni Sanzale, mtakwenda kuona wa mnazi huko na nini au sio bwana? Na sio mbele uliondokea kwenye hapa kwenye godown hapa, mtaulizia mtapelekwa huko. Umeona bwana, kwenye msiba huko kwa Sanzale. Chengine kimepita pale. Kila kijatua pale. Kimekwenda huku. Huku wamekwenda nasikia wale askari kwenye mabwa samaki yangu chini bwana la kwanza basi fugi samaki. Lile limekuta linachemka sasa lile gae bwana linachemka katikati pale. Ah, kimeingia humu. Linachemka maji kile sababu si moto. Wakaingia mule refu. Ah, hichi kipo chini wakagusa gusa kiko chini hichi. Yaani kile kipande chake. Kwa hiyo nasikia amekiacha humo. Walikwenda jamaa.
Na wamesema kina madhara.
Ah, lakini sijajua. Lakini mimi sijauliza wale.
Haukumuuliza?
Sasa wenyewe kibekubize. Wamesema una madhara huo. Uwe unga unga yani wa bomu ule una madhara.
Wamesema una madhara.
Una madhara ule.
Kwa mmeambiwa msisogee pale.
Yaani watoto hao wavae viatu.
Kwa hiyo eneo hili bado uchunguzi unaendelea.
Uchunguzi hao msingie ngie kwa sababu bado jamaa wameweka hiyo kwa sababu ya usalama wa nini wa si uchunguzi. Hapa sasa pako free kabisa, wala msio na shaka wananchi wa hapa. Yaani ni bomu lililoletwa na ni moja tu ndo hilo hilo. Lengine ile marehemu inasemekana kwamba kaliacha mtoni, alikuwa anatembea na moja, mwenyewe anasema ile mali. Kwa hiyo imewekwa sababu ya usalama wa mali za watu, ziko kuna mali za watu hapa. Palikuwa pana manondo, madirisha na nini, ushaona bwana misumari humu ndani imejaa. Kwa hiyo wameweka hiyo kwa sababu hapa wasije kuchukua watu wabaya, na pia wanaendelea wenyewe kufanya uchunguzi wao katika eneo hili.
Na kwa humu ndani kuna mali zimebaki.
Zimetolewa na wenyewe. Mwana na mwenye mmiliki katoa zote kapeleka huko kwake.
Na wenyewe mmiliki.
Kwenye picha. Huyu tukio lilotokea alikuwa anakaa na binti moja humu ndani. Lakini si mkewe. Huyu marehemu huyu. Walikuwa wanaishi wawili. Yule baada kusikia pa amekimbilia huko nyuma huko, akaanguka huko. Vipi Doto sidhani kama atakuwa mzima pale. Akatoka hapo akaenda kule Sanzale kwenye msiba, kwenye msiba huko kwa ukweni kwa kwao kule. Akaenda akatambulisha, wakaja mama zake wale wakalialia humo nini. Umeona bwana, wakaja kule. Ndio hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.